Amen.
Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Sijawasikia bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Muumba wetu apewe sifa. Pigie vigelegele na makofi. Asante Mungu unayeishi. Basi siku ya leo ni siku njema sana. Nimewiwa ndani yangu na ninajua kwa sababu ninaye Roho Mtakatifu, ni yeye anasema na kanisa. Tumshukuru kwa sababu tumemaliza Januari ikiwa leo ni tarehe 31, ambapo ni mwisho wa mwezi kabisa wa Januari, mwezi ambao tumeanza nao mwaka wa 2025, na tunatazamia tena kwanza mwezi mwingine, mwezi wa Februari, kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ibada yetu leo ni ibada tutajifunza kwa habari ya shukrani, na tutaenda muda mfupi tutaenda kumshukuru Mungu kwa kutulinda Februari, Januari, na pia tunamuomba neema yake na ule uweza wake ukatembee na sisi kwenye mwezi unaokuja, ukatulinde, ukatuhifadhi, ukatupiganie. Haleluya. Basi nitapita kwenye Biblia, tutajifunza jambo fulani. Moyo wa shukrani, watu wa Mungu, ni kila kitu. Moyo wa shukrani unafanya malango yako yanakuwa wazi. Moyo wa shukrani unafanya kuongezeka zaidi, lakini moyo usiokuwa na shukrani unapoteza. Nitakufundisha neno utaelewa kwa nini nasema moyo wenye shukrani unaongezwa, lakini moyo usiokuwa na shukrani unaweza hata kupoteza kile ambacho Mungu ameshakiachilia kwenye maisha ya mtu. Hebu twende tukafungue kitabu cha Mwanzo. Asante Bwana Yesu. Kitabu cha Mwanzo 30. Tutaangalia watu wawili, ni ndugu, lakini watu hao wawili walikuwa na mioyo tofauti. Sasa utaona kwa nini mwingine anaongezwa lakini mwingine anapunguzwa. Tukifungua kitabu cha Mwanzo pale mstari wa kwanza tunaona wanawake wawili, mmoja alikuwa anaitwa Lea na mwingine alikuwa anaitwa Raheli. Walikuwa ni ndugu, lakini hao wanawake akaja mtu mmoja anayeitwa Yakobo, ambaye kwa Biblia tunamtambua kama Israeli. Yakobo akaenda kwa baba yao hao mabinti aliyekuwa anaitwa Laban, na neno linasema huyu alikuwa ni mjomba wake. Kipindi kile katika mila na desturi za kipindi kile za Kiyahudi, mtu alikuwa anaweza kumuoa mtoto wa mjomba yake, kwa sababu walikuwa wataki kutawanyika. Yani kwenye ile familia tu ukiona unaweza, kwenye familia kama ni mbali kidogo, basi ulikuwa unaweza. Sasa njoo tuangalie mstari wa kwanza, unasema naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimuonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Huyu mwanamke aliyekuwa anaitwa Raheli, huyu alipendwa na Yakobo kuliko Lea. Yakobo alipomwona tu Raheli akampenda. Hivi unajua watu wa Mungu, vijana ambao mnasema natafuta mwenzi wa maisha, yaani inabidi ili uanze kusema mtumishi sijui niombee sijui nini, inabidi umuone kwanza, kama vile Adam alivyomuona Hawa akasema he, yani akuanza kumwambia Mungu naomba naomba naomba, hapana. Lakini Mungu alipomuonyesha Hawa namna hiyo akasema huyu ni ubavu wangu, hii ni nyama yangu. Na tunaona huyu jamaa Yakobo anaenda kwenye ile familia, anakutana na Raheli, anasema huyu hapa, akamwomba Mungu. Lakini yule baba yao alikuwa na hila, akaanza kukwepesha, akampa Lea badala ya Raheli. Sasa alipompa Lea, Lea alikuwa na kengeza kidogo, alikuwa sio wa kutamanisha sana, lakini alikuwa na moyo wa tofauti na yule ndugu yake Raheli aliyependwa. Sasa tutasoma hii story, tutaona kwa nini sasa huyu Lea anakuja kuongezwa sana na Raheli anakuja kuwa mchache na mwisho anakufa. Raheli moyo wake haukuambatana na moyo wa mume wake Yakobo. Yakobo alikuwa anamwabudu Mungu wa kweli. Lakini ile familia ya Labani walikuwa na miungu, wametengeneza vimiungu vingi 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 vingi, visanamu vingi vingi. Lakini huyu Yakobo anaenda kwenye ile familia akiwa na Mungu anayeweza. Yule jamaa Labani anamdhulumu, lakini Mungu anazidi kumuongeza Yakobo.
Akaongezwa, akaongezwa, akawa yani anazidi kumdhulumu, lakini Yakobo anazidi kuongezeka. Sasa Yakobo ule Labani akampa Yakobo vitu vichache sana, alimdhulumu sana Yakobo. Moyo wake ukasononeka, akamlilia Mungu, akamwambia Mungu, ninaomba uniongeze. Kwanza nimedhulumiwa, nimepewa mwanamke ambaye si. Akaambiwa tumika tena miaka 7. Alitumika miaka kwa ajili ya Raheli, lakini alipogeuziwa akapewa ndugu yake, akaambiwa tumika tena ili umpate Raheli, kwa sababu ndio moyo wake, chaguo lake lilikuwa ni Raheli. Alipomlilia Mungu, unaambiwa Mungu akampa ufunuo, akachukua fimbo akaisokotea marakaraka, kwa sababu wale kulikuwa na mifugo yenye marakaraka ambayo ilikuwa inazaa sana, lakini yule jamaa Labani akasema sitampa wanyama wazuri, akampa kitu kikondevu kibaya kabisa kisichofaa, akasononeka sana, lakini Mungu akampa ufunuo, akachonga fimbo akaweka marakaraka, alafu mwisho wale wanyama wakazaa marakaraka ya wanyama wazuri walionona. Alafu akataka kurudi nyumbani baada ya kutumika ile miaka, akapata wake zake wote wawili, anataka kurudi nyumbani. Lakini alipotaka kurudi nyumbani, kwanza sasa tusome hii story tuone, kwa sababu nilitaka tofauti kati ya hawa wanawake ambao Yakobo alimpenda mwingine na mwingine hakupata kibali. Sasa naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo, yule mke mzuri sasa aliyependwa na Yakobo, neno linasema hakumzalia. Maana ukisoma sura ya 29 tunaona Lea akizaa kweli kweli. Na Lea akizaa mtoto anamfurahia Mungu, anamshukuru Mungu, anampa mtoto jina la kumuinua Mungu. Sasa tukienda kwenye hii sura ya 30 tunakuja kuona huyu mwingine yeye akakosa mtoto, lakini akaja akamlilia Mungu. Tukaja tukaona Mungu naye anamfungua tumbo. Lakini kabla Mungu hajamfungua ili tumbo, tuone sasa ndio hapa mwanzo neno linasema Raheli alipoona ya kwamba amzalie Yakobo mwana, Raheli akamwonea ndugu yake wivu. Kwanza na wivu alikuwa na moyo wake, ujue ulikuwa ni mbovu. Alikuwa na wivu, akamwomba Yakobo, nipe wana kama sivyo nitakufa. Yaani unajua Yakobo alisemaje? Yakobo akaghadhibika, akamghadhibikia Raheli, akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Akasema, yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake ili kwamba azae juu ya magoti yangu nami nipate uzao kwa yeye. Nilifundisha kwa habari ya mila na desturi, nikasema sasa tuko kwenye mila na desturi za Yesu Kristo aliyekuja kama mkombozi, tunatakiwa tuishi. Lakini wazee wetu hawa walikuwa na mila na desturi, kwamba katika mila zao na desturi zao, ukiwa na kijakazi kama hujapata mtoto, unaweza ukamruhusu mume wako, ukamuoza kwa mume wako, ukamwambia mume wangu tumpate mtoto kwa huyu kijakazi. Ilikuwa ni mila na desturi ya kipindi kile, ambazo hizo mila na desturi hatupaswi sisi wa leo kuzifuata. Akasema yule mjakazi wangu Bilha uingie kwake kwamba azae juu ya magoti yangu nami nipate uzao kwa yeye. Basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe. Yakobo akaingia kwake, naye Bilha akapata mimba akamzalia Yakobo mwana. Sasa huyu kwa sababu ukishamchagua kwamba ni mtu umemchagua kwamba akuzalie mtoto, wewe mwanamke ndio umemchagua akuzalie mtoto kwa mume wako, basi akuzalie mtoto kwa mume wako, basi ule mtoto anaitwa kama ni mtoto wako. Raheli akasema Mungu amenipa haki yangu. Yaani yeye badala ya kumwambia baba ninakutukuza, ninakushukuru, umenipa mtoto kama yule ndugu yake alivyokuwa akizaa watoto anashukuru Mungu naye, lakini yeye moyo wake haukuwa hivyo. Naye amesikia sauti yangu akanipa mwana, kwa hiyo nitamuita jina lake Dani. Bilha mjakazi wa Raheli akapata tena mimba nyingine, akamzaa tena mtoto mwingine kwa Yakobo. Raheli akasema kwa mashindano makuu. Unaona kitu anachosema, yaani ni mashindano yeye anaongea. Anashindana kwa mashindano makuu, nimeshindana na ndugu yangu nikashinda. Akamuita jina lake Naftali. Angalia jinsi alivyokuwa na huo moyo. Yeye anasema habari ya mambo ya wivu, mambo ya mashindano makuu. Lea alipoona ya kuwa ameacha kuzaa, Lea sasa ndugu yake alizaa watoto wake wengi lakini baadaye akaona tena acha na mimi nijipatie tu watoto. Maana kipindi kile ilikuwa ukionekana una watoto wengi unaonekana kwamba wewe ndiwe umepata upendeleo. Lea alipoona ya kuwa ameacha kuzaa, akamtoa Zilpa mjakazi wake akampa Yakobo kuwa mkewe. Zilpa mjakazi wa Lea akamzalia Yakobo mwana. Lea akasema bahati njema, akamuita jina. Angalia kitu Lea, moyo wa Lea. Lea anamzaa mtoto anasema bahati njema.
Yaani moyo wake Lea huko kumwadhimisha tu Mungu. Akamwita jina lake Gadi. Zilpa mjakazi wa Lea akamzaa Yakobo mwana wa pili. Lea akasema ni heri mimi, maana wanawake wataniita heri. Yaani anasema mambo mazuri. Anasema bahati njema, anasema heri. Unaona? Lakini mwenzake moyo wake, tukienda sasa kusoma tutaona moyo wa Lea jinsi ulivyokuwa. Tutaenda kusoma mstari wa 23 wa Raheli, sorry, sio Lea tena, Raheli sasa. Mungu anapomjalia mtoto angalia. 23. 22 tuanze. Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, akampa mimba, akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Akamwita jina lake Yusufu akisema Bwana aniongeze mwana mwingine. Yaani anamuita huyu mtoto Yusufu, lakini maana yake Bwana niongeze mwana mwingine. Yaani badala ya kushukuru sasa kwamba Mungu umenipa huyu mtoto, yeye amepata mtoto na hapo hapo anasema Bwana niongeze mwana mwingine. Haya, ngoja tuone. Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Kweli Labani akawapa ruhusa, wakaondoka. Lakini katika kuondoka, ujue mwanamke Lea moyo wake ulivyokuwa haumchi Mungu, haumwamini Mungu wa kweli, akaondoka na vinyago vya baba yake. Akaenda akavificha. Baba yake akaanza kumwinda Yakobo. Labani akaanza kumwinda Yakobo njiani, umeondoka na vinyago vyangu, umechukua miungu yangu. Sijui ni Yakobo anashangaa, mimi nitachukua miungu, mimi namwabudu Mungu wa baba yangu Ibrahimu, nikachukua hii miungu. Lakini kumbe Raheli mkewe kachukua vinyago na amevikalia. Sasa wakati wanasachi, yeye akawa amevikalia, akajifanya oh, niko kwenye siku zangu, sijui nini, siwezi kunyanyuka, lakini kumbe ni nini? Ni vinyago. Sasa ukiangalia.